Themanini na ngapi?
Na tisa.
Kitabu cha Danieli sura ya kwanza aya 7. Majina ya marafiki watatu wa Danieli yalikuwa yapi? Danieli alikuwa na marafiki watatu uhamishoni. Hawa ni akina nani? Hapa nimejisikia vibaya sana kwa sababu swali ni rahisi sana. Ni Shadrach, Meshach na Abednego. Na najua kwamba unajua vizuri. La pili, namba
Namba 94.
94. Ni wanaume wangapi waliotembea ndani ya tanuru? Waliingizwa wangapi halafu walionekana wangapi? Katika kitabu cha Danieli sura ya 3,
Meshaki na Abednego.
Waliingizwa wangapi wakaonekana wangapi?
Wawili.
Ninajua kwamba watu wengi wanajua hili. Waliingizwa watatu halafu wakaonekana wanne. Hapa tena sifuri, ila ninaumia sana. Aha, linalofuata namba ngapi?
Namba 91.
91 pale pale kwenye kitabu cha Danieli. Kipindi cha majaribio ya lishe ya Danieli na wenzake ilikuwa cha muda gani? Walipopelekwa kwa mfalme na walipewa chakula, wakakataa chakula cha kifalme, walichagua chakula kingine. Ilikuwa kwa muda gani? Wajaribu.
Siku 3.
Ilikuwa siku 10. Sifuri hapa. Danieli sura ya kwanza ya 12. Kweli ninaumia sana. Namba 4.
103.
103. Tena ni kitabu cha Danieli. Mnampenda huyu sana lakini mnamwangusha sana. Nini kiliwapata washtaki wa Danieli baada ya Danieli kuokolewa kutoka kwa nini ya simba? Wale waliomshtaki walifanyiwa nini? Kuna watu waliomshtaki Danieli hadi akatupwa kwenye tundu la simba. Walipomtoa sasa wale waliomshtaki, nini iliwapata? Wao na familia zao walitupwa kwenye tundu la simba. La mwisho,
Namba 18.
18. Sasa tuangalia 18, kitabu cha Nabii Isaya. Mfalme Koreshi alikuwa nani machoni pa Mungu kuhusiana na Israeli? Mungu alimuonaje? Alimuitaje? Koreshi. Kitabu cha Isaya sura ya 44 aya 28, tena aya ya 45 aya kwanza. Koreshi alikuwa nani kwa Mungu? Hata kama alikuwa mpagani, lakini Mungu alimuonaje?
Alikuwa mwanamke Msamaria.
Wow. Alikuwa mchungaji na masihi wa Mungu. Asante sana.
Kwanza nawapongeza, yaani mmeshavunja rekodi, unaona, yaani mmevunja rekodi kwa sababu hakuna mtu hapa aliye mwenzi msanii wa Kongo. Yaani anakuja msanii wa Kongo amaburukutu mame wawibalongomba weka chukua piga kidundu. Haya, piga makofi na vigelegele tafadhali. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.